Wanahabari, tuko hapa katika kituo cha polisi cha Usa River Arumeru na tuko katika wilaya ya Arumeru. Tuko hapa baada ya kuwa hapa kwa siku 3 mfululizo usiku na mchana kufuatia operation kabambe tuliyokuwa tunaifanya ya kumtafuta mhalifu aliyefanya kitendo cha kinyama, kitendo cha kikatili, kitendo ambacho hakikubaliki katika jamii yoyote iliyostaarabika. Kama tulivyoahidi na kama Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usalama, tunaita ile kamati kabambe, alivyoahidi wananchi, hatimaye jana tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 majira ya saa 11:30 jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye tuliwaahidi kwamba tutamtafuta kwa staili zote, tutamtafuta kwa namna zote, tutamtafuta katika kona zote. Katika zile staili nilizoambia, ile ambayo mmeiandika sana kwenye mitandao ya dog style ndio imeleta mafanikio. Unaposema dog style, nadhani kuna wengine hawaelewi maana yake. Dog style ni style ya mbwa. Mbwa style yake ni ya kunusa. Bandika, bandua, bandua, bandika, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua mpaka unamfikia. Hiyo ndio maana ya dog style, haina maana nyingine yoyote. Na juhudi hizi zilizaa matunda baada ya mtego uliokuwa umewekwa na askari. Mtuhumiwa alikamatwa maeneo ya kijiji cha Elkiushin, kata ya Oltumet, tarafa ya Mukulat, wilaya ya Arumeru, akiwa njiani kuelekea mafichoni nchini Kenya. Mtuhumiwa huyu ametambulika kwa majina ya Moses.